Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu wanaofuatilia mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika dawa na Twahidi Islamic Teachers of Kenya, tukiwa katika maeneo ya Nyeri. Bado wengi wanapenda kujua hali yangu ya afya, naendelea tu polepole, alhamdulillah, sio baya. Lakini leo nimekuja kuelezea kuhusiana na jambo la Pasaka, ikiwa sasa hivi ndugu zetu wa Kristo wanadai wako katika Pasaka, na Pasaka ambayo wanadai wako ndani yake, tunaona tuko katika mwezi wa 4, na kusema ukweli Pasaka sio kitu kimeanza hivi sasa, na Pasaka haina uhusiano wowote na Ukristo. Pasaka pia ina masharti yake, na kuna wengi wanauliza mbona Waislamu wasisherehekee Pasaka. Hili jawabu unaweza kulipata utakaposoma katika kitabu cha Yohana 6:4. Hapo ndipo unapata jawabu nzuri tu, hata kabla ya kwenda mbali utaielewa Pasaka. Nadhani Bwana Said yuko hapa, msomaji wa zama za jadi, yani wa zamani.
Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu.
Na Pasaka nini?
Pasaka, sikukuu ya Wayahudi.
Ati nini?
Ni Pasaka sikukuu ya Wayahudi.
Kitabu gani hicho?
Kitabu cha Biblia.
Biblia wapi?
Yohana 6:4.
Pasaka sikukuu ya Wakristo kina nani?
Hapana. Wayahudi
Wayahudi kabila dini.
kabila
Ndugu zangu, sisi kama Waislamu huwa tunashangaa hili tunaporudi kimaandiko alafu tuangalie kimatendo yanayofanyika, ni mambo mawili tofauti.
tofauti.
Kwanza, Pasaka inahusu Mayahudi, ni sikukuu ya Mayahudi. Kama vile unaposikia Kenyatta Day ilikwisha, ni Mashujaa Day.
Mashujaa Day sahi.
Mashujaa Day inatuhusu sisi wa Kenya.
Kenya.
Mashujaa Day iko karibu ya ni sikukuu ya sasa.
Wa Kenya.
Wewe utakutaje mzungu akisherehekea mashujaa?
Haiwezekani, ngumu.
Ni ngumu sana.
Utamuona ni taira
Tutakosa kumuelewa vizuri.
kabisa.
So Pasaka, alafu wengine wanafanya Pasaka likufa na kufufuka kwa Yesu, hali ya kuwa tulimuona Yesu mwenyewe katika Pasaka akitumana. Nadhani ilikuwa ni Yohana 12:43 kama sikosei.
Yohana 12:43.
12:43, sijui kama nimekosea ama kama niko sawa. Siku nyingi maandiko.
Inasema hivi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu.
Mathayo 12:43. Ningependa kwanza tusome Taurati 16:1 ambayo itatueleza mwezi wa Pasaka kwanza. Kwanza tumeona ni sikukuu ya Wayahudi.
Ya Wayahudi.
Sasa Pasaka isherekewe siku gani?
Kumbukumbu la Taurati.
Alafu tutarudi kwa Yesu.
Kumbukumbu la Taurati 16:1.
Moja.
16:1, kumbukumbu ni la Taurati.
Ndio.
Utunze mwezi wa Abibu.
Utuze mwezi wa Abibu. Wayahudi wako na mwezi unaoitwa Abibu, ama kwa jina lingine unaitwa mwezi wa Nisai.
Abibu.
Uko na majina mawili, Abibu ama Nisai.
Na Nisai. Ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako.
Mwezi wa Abibu ama Nisai ambao ni
Kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako, nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako.
Ndio. Kumbe Pasaka pia ni kichinjo. Pasaka ni kichinjo na ni sikukuu ya usiku
Ya usiku,
ambayo inafanyika mwezi wa Abibu, na ukienda katika kalenda ya Kiyahudi mwezi wa Abibu ni mwezi wa kwanza, the first month of the year.
mwezi wa kwanza, kama vile Januari.
Ehe,
Januari yao inaitwa mwezi wa Abibu ama Nisaa
Abibu ni saa ndio mwezi wa Pasaka.
wa Pasaka. Mashallah kabisa
Unaona? So hii kitu Mungu amepanga, sio kitu ambacho unajiletea mwenyewe.
kabisa, ni kitu ambacho kimepangwa tayari na kina watu mahsus, watu muhimu maalum.
Kila watu maalum. Alafu mtihani katika nchi yetu ya Kenya kuna baadhi ya makabila hawapashwi tohara.
Naam, naam kabisa
Napotumia neno kupashwa tohara, kila mmoja anaelewa.
kabisa.
Wanaume kwenda jandoni, si kupashwa tohara ya roho. Najua wengine wanasema wametairi roho. Sasa sijui roho inatairiwa wapi.
Umetairi roho
Sijui kama iko na dudu. Unaona, ndugu ambaye unayenifuatilia, mtu ambaye hajakata ile kitu hafai kushika Pasaka.
kabisa. Sheria hiyo ya Pasaka.
Hebu iangalie kwanza, iko katika kitabu cha Kutoka 12:43 pale. Hiyo hiyo siwezi miss.
Kutoka 42 42:13 Kutoka 42:13 42 Kutoka umefika 40 au 12:40, samahani.
Kutoka 12:43.
Uzee nao ndio huo.
Wewe ndio umekuwa kwa dawa, lakini wewe ndio maandiko yanakupotea. Mimi nimekuwa kwa kitanda, lakini bado dawa iko kwa damu.
Uzee kabisa, mashallah.
Naam,
12:43 Kutoka.
ndio.
Inasema hivi mwalimu, 12:43.
Aha. Aha.
Wacha nifike 43. Inasema hivi, Bwana akamwambia Musa na Haruni,
Ndio. Mungu akamwambia Musa na Haruni,
amri ya Pasaka ni hii,
kwanza Pasaka ina amri yake. Amri ya Pasaka ni hii.
mtu mgeni asimle, mtu mgeni yote asimle, ya Wayahudi
Na tulisikia ni akina nani? So Mkenya asikule nini?
asikule Pasaka, asikule Pasaka, asikule Pasaka,
Mtanzania asikule nini? Mkongo, Mrasia, mzungu akule nani?
asikule Pasaka, asikule Pasaka, akule Myahudi peke yake, au wengine wote wageni.
Ndugu zangu, someni maandiko. Ehe.
Bwana akamwambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii, kwanza mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu awaye yoyote aliyenunuliwa kwa fedha, ukisha kumtahiri
Naam. Ndio. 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 Ehe. Ehe. Kwanza ina maana pia mtu ambaye hajaenda jandoni asifanye nini?
hafai kumla
So lazima ukate ile kitu ili ukule nini?
ukule Pasaka. Na kumbe mwalimu, kama wewe si Myahudi na alafu umetekwa nyara, umenunuliwa kwa fedha, utamla.
Ehe.
Lakini sheria ni gani? Kwanza lazima utahiriwe.
Utailiwe. Hiyo ndio sheria ya Pasaka. Lazima kwanza utailiwe.
Utahiriwe.
Unaona, ndivyo ilivyo, ndio hali ambayo ilivyo hali ya Pasaka.
Kwa hivyo leo tukiona mtu ambaye si Myahudi na anakula Pasaka, tutajua kwamba pengine huyu ni mtumwa,
Ndio pengine mtumwa kanunuliwa, wakununuliwa ndiye anafaa kukula nini?
kanunuliwa huyo. Pasaka.
Hebu tuzidi kuangalia hii Pasaka katika Mathayo 26:18.
Mathayo 26:18.
18.
Mathayo 26:18.
Maana hii somo la Pasaka ni pana, kwa sababu nataka pia tuangalie, je, kuna uhusiano gani wa huku kusema kifo cha Yesu na Pasaka?
26:18 Mathayo 26:18.
Akasema endeni mjini.
Ndio.
Inasema ama tuanze mwanzo 17, yani 17. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu
Hili andiko muhimu sana.
kabisa
Watu wanasherehekea Pasaka, wanasema Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu.
kwa Bwana Yesu.
Sasa tunaporudi kwa Bwana Yesu mwenyewe, sasa yuasherehekea Pasaka. Yesu anakula Pasaka. Swali ni hili, anasherehekea kifo cha nani? Hebu soma maandiko.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu.
Yaani mikate ambayo haina baking powder, hii ni chapati.
Kina chapati hao.
Siku hizi unajua watu wanapenda chapati sana, wanakula chapati throughout.
Kabisa.
So chapati ndio mikate ambayo haijatiwa chachu. Huwa wapishi wa nyumbani haswa hawaweki ma baking powder na nini, isipokuwa kuna wengine wanauza na huko, wale wa kuuza barabarani wanaweza weka vitu kama hizo ambayo haifai.
Wala hamira wala. Wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia,
Wanafunzi walimwendea Yesu akamwambia,
ni wapi utakapo twende ili tukuandalie uile Pasaka?
hiyo ni Mathayo 26:17 na kuelekea.
6. Naam.
Anaulizwa Yesu anatakana aandaliwe wapi akakule nini?
Akale Pasaka.
Na Yesu alikuwa si maskini vile watu wanadhani.
Ati hana nyumba.
Alikuwa na self contained.
Mashallah.
Alikuwa na nyumba kama ya bedroom kadhaa. Alikuwa sonko.
Kabisa.
Teremka chini.
Yesu akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani,
Ndio, kwanza ilikuwa ni mjini kwa town.
town city, mkamwambie mwalimu asema hivi, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
Ndio. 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 Ndio.
Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza.
Ndio.
Wakaiandaa Pasaka.
Ndio.
Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara.
Ndio.
Nao walipokuwa wakila, akasema, amin nawaambia, mmoja wenyu atanisaliti.
Ndio. Kumbe Yesu alikula nini?
Alikula Pasaka
Tena wakati wa nini?
wa usiku, jioni jioni kabisa,
Jioni, ni sikukuu ya usiku. Lakini huku hata hatuna amani, wanatufungia barabara na misalaba huku.
na misalaba
Wamebeba misalaba mikubwa mikubwa.
na kupiga makelele usiku
Na unajua msalaba ni ishara mbaya.
kabisa.
Iko wapi katika ile kitabu ya nani?
Kumbukumbu la Taurati
13:23.
hiyo ni Wagalatia,
Kumbukumbu.
alafu Kumbukumbu ni 22,
22,
21, 22,
21, 22.
alafu wengine ni Walawi. Kumbukumbu la nini
Twende ile ya Kumbukumbu.
ya Kumbukumbu
Msalaba sio ishara nzuri, si ishara ya kidini. Yaani ndugu zangu wanafanya tuwahurumie sana. Hawa Wakristo ni wa kuhurumiwa.
aya 21, 22, Kumbukumbu la Taurati.
Ndio.
Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa,
Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
lawe ukamtundika juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
mzoga wake usikae, yani maiti yake isikae pale juu ya msalaba.
Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa ama aliyesulubiwa amelaaniwa na Mungu.
Kwa nini? Ndio. Kumbe ukisulubiwa umefanywa nini?
Umelaaniwa na Mungu.
Kwa nini? Wagalatia ile sasa. 3:13 ile Wagalatia.
Wagalatia 3:13. Inasema hivi,
Ndio.
kumbe wanasherehekea kulaaniwa kwa mtu
Msalaba hii wanabeba. Na ukiona kaburi pia liko na msalaba, unaelewa msalaba ni ishara.
ya laana.
Naam.
Inasema hivi 3:13 ni Wagalatia.
Naam.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
Huyo ni Paulo, amechanganyikiwa kweli. Teremka chini.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu.
Naam. Ndio. Safi.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye au asulubiaye juu ya mti.
Amefanywa nini?
Kumbe ukisulubiwa
Umelaaniwa.
chombo cha laana ni nini?
Ni msalaba,
Na leo unaona mtu ako na profesa mzima,
amebeba msalaba.
ako na digrii sijui 3 sijui 4, wanasemaga bachelor.
Bachelor of degree of Science and Technology.
Bachelor. Unamkuta ako na msalaba wa kilo 6. Kumbe hiyo ni ishara ya nini?
Ya laana,
Ukiwa na msalaba umefanywa nini?
umelaaniwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu. Katika sehemu ya pili wanasema Pasaka ni kusulubiwa kwa Bwana Yesu. Kwanza katika Qur'ani na katika mafundisho hakuna ushahidi Yesu kasulubiwa.
Naam. Naam.
Katika kauli ya Allah
Subhanahu wa ta'ala.
457
457.
anasema wa kaulihi
Inna katalna
inna katalna masihu rasulullah wama kataluhu wama swalabuhu walakin
Isa ibn Maryam wama salabuhu walakin shubiha lahum.
atishubi
Shubiha lahum.
ewa
Inasema hivi 157.
ndio
Bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
mafumu yake ndio hayo,
Bismillahir rahmanir rahim.
raha ya Qur'ani ndio
Kabisa utamu. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, bali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
ndio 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 safi kabisa. So hili pia la kumfanya Yesu kwenda msalabani na kumfanya laana, hiyo katika Uislamu na katika Qur'ani hakuna.
Hamna, hakuna
Inasema walifananishiwa, so walisulubisha mwingine,
mtu mwingine, wakidhania ni Yesu.
Yesu bonoko, Yesu sanamu,
Kabisa.
Yesu Samatha.
Samantha.
Kuna ile kipindi ya Samatha ilikuwa, kuna wakati kulikuwa na Samatha, mwanamke wa plastic. Kwa wale wanaume ambao siku hizi hawataki majukumu, inabidi badala atafute mke anaenda kununua doli.
Kadoli.
Subhanallah, ndio dunia ilivyo. Hii dunia ni mvirigo na ni mtihani.
Kabisa, mbaya sana,
Wama hayata dunia ila almatau ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa upuzi.
upuzi na mchezo.
Hebu soma hiyo.
Na kwa hakika wale walioitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Hebu twende pale 3:14 Yohana, tunapokwenda kutamatisha na kuonesha sio Yesu aliyesulubiwa bali ni Yesu bonoko.
3:14
Na kama utakuwa na swali lolote, comment unaweza weka hapo kwa YouTube, tutakuletea mwendelezo wa majibu ya maswali ambayo pengine mtakayo yauliza huko.
tauliza insha Allah.
So insha Allah, mimi nataka nitamatishie pande hii. Twende.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Ndio. Ndio.
imezima. Hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
Kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
kuinuliwa
So Yesu anafananisha kifo chake kama wanavyodai na mfano wa Musa.
na ile wa Musa alayhi salatu wasallam.
Yule joka aliinuliwa kule jangwani, hakuwa joka haswa, alikuwa bonoko.
Kabisa alikuwa mfano
So hata Yesu anakiri sio yeye hata,
atakayepelekwa pale msalabani kabisa, wa nyoka, mfano wa Yesu.
ila ni bonoko, mfano wa Yesu. Sio Yesu mwenyewe. So katika maendelezo itakuja kulingana na